Mtazamaji wa Umoja TV, mkoa wa Mbeya ni miongoni mwa mikoa ambayo inasifika sana kwa uzalishaji wa chakula pamoja na bidhaa mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya chakula, ikiwa ni pamoja na mchele pamoja na mahindi. Na hapa ni moja kati ya lango la kuingilia kwenye soko maarufu sana hapa jijini Mbeya, soko la Soweto. Na lengo letu ni moja tu, kuja kuangalia hali ikoje, hali ya bidhaa ikoje kuelekea msimu wa sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya kwa mwaka huu wa 2019. Bei imepungua, bei iko pale pale ama bei imepanda, na pengine ni kwa nini? Karibu tafadhali, andamana na mimi. Mtazamaji wa Umoja TV, tayari tuko ndani ya soko la Soweto, soko maarufu sana hapa jijini Mbeya kwa ajili ya uuzaji wa bidhaa mbalimbali kwa ajili ya chakula pamoja na vitu vingine kama ambavyo nimekujuza. Lengo ni moja tu, kuja kuangalia hali ikoje kuelekea msimu huu wa sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. Hali ikoje mwaka huu ukilinganisha na miaka mingine ambayo imepita. Mimi naitwa Esau Gordon, tafadhali sana ambatana na mimi, na moja kwa moja tumekuja kwa brother. Brother, heshima yako.
Salama brother.
Wewe unafanya shughuli gani hapa kwenye soko la
Nazi hapa kwenye soko la Soweto brother?
nazi?
Nazi, nazi, nazi.
Nazi na.
Nazi kwa ubwabwa, nazi kwa njegele, leo tuko hapa. Wa bei poa tunauzia nazi leo.
Lakini mara nyingi nimekuwa nikija kwenye soko hili nilikuwa sioni nazi.
Nazi, kwa msimu wa sikukuu tunasogeza. Huwa nazi zinapatikana katikati pale. Kwa hiyo tunasogezea huduma wateja wetu wapate huduma safi kabisa.
Na nazi moja mnauzaje?
Nazi hapa kuna 500, 600, 700, 800.
Yaani 500 fungu ama mmoja 500. Kwa hiyo kuna 500, kuna 600, kuna 700 na 800. Ulinganifu wa bei hizo unatumia vigezo gani hasa?
Ukubwa. Ni ukubwa, zote ziko bora, ni bora. Ni ukubwa tunaangalia tu.
Ni biashara ambayo unafanya siku zote hapa kwenye soko hili ama ni biashara?
Ni biashara nafanya kwa muda mfupi, hususan msimu wa sikukuu.
Okay, maana yake umeanza lini sasa? Leo ni zimesalia siku mbili tatu hivi kufika Christmas.
Toka juzi. Toka juzi, yes.
Hali ya wateja ikoje?
Wateja hivyo hivyo wanachangamkia. Wateja wanachangamkia kwa sababu Mbeya hawavijui sana vitu kama hivi, lakini kwa watu wa pwani huko wanazielewa.
Na ni wateja wa aina gani ambao huwa unapata?
Hapa akina mama sana sana, akina baba wachache, akina baba bado hawajajua. Wanategemea akina mama sana.
Lakini anayepika si ni mama, hata akija baba.
Hata baba unaweza ukabeba ukampelekea ndiye shemeji nyumbani bwana. Akaendelea kupika.
Mmesema hivi vitu ni vitu ambavyo havijazoeleka sana huku bara tofauti na pwani. Upi ushauri wako sasa kwa watu ambao hawajazoea bado?
Mimi ushauri wangu, nazi ni tunda ambalo zuri kwanza kiafya. Kiafya ni zuri sana. Kwa hata inaongeza ladha ya chakula.
Ndugu yetu katuambia raha ya nazi utumie ubwabwa na mchele ama wali ni moja kati ya vyakula ambavyo vinaliwa sana kwa msimu wa sikukuu ama kwenye sherehe. Sasa ngoja tuangalie bei za mchele zikoje katika msimu huu wa sikukuu pamoja na mafuta. Na nimesogea pembeni hapa, kuna duka. Bado tupo ndani ya soko la Soweto, tunaangalia hali ikoje ya vyakula kuelekea msimu huu wa sikukuu. Mama, heshima yako.
Marahaba mwanangu, jambo.
Salama salama, usijali nakushikia. Naona unauza mchele, unauza mafuta, unauza sukari, unauza chumvi, unauza sabuni, unauza vitu gani vingine ambavyo nimevisahau?
Kwa kweli umesahau kuna nani sabuni.
Sawa. Mchele shilingi ngapi hivi sasa?
Kilo 1800.
Kilo 1800.
Ndio.
Haijalishi ni mchele wa namna gani ama inategemea na grade?
Inajalisha, inategemea na grade.
Okay. Wewe una grade gani na grade gani?
Na grade 1 na grade 2 na grade 3.
Grade 1 bei gani, 2 bei gani na 3 bei gani?
Grade 1 1600, grade 2 1700, grade 3 1800.
Yeah, okay. Sawa sawa. Sasa bwana, kuna malalamiko kwamba ikifika msimu wa sikukuu wafanyabiashara wengi huwa wanapandisha bei ya bidhaa, hasa vile ambavyo ni muhimu na vinatumiwa sana kwenye misimu hii ya sikukuu. Wewe kama mfanyabiashara kwa upande wako hilo unalizungumziaje?
Ni kweli kama biashara za mchele kwa sababu zinakuwa na changamoto za kutoka mara kwa mara, kwa hiyo mchele huwa unapanda bei.
Mchele unapanda bei.
Ndio.
Kwa hivi sasa mmepandisha shilingi ngapi kutoka kwenye ile bei ya kawaida ambayo mlikuwa mnaiuza, ili mtu anapotoka nyumbani ajue bwana nakwenda pale kwenye soko la Soweto gharama ya mchele ni kiasi kadhaa?
Kwa mwaka huu kwa kweli mchele haujapanda sana. Huko bei imesimama pale pale. Sijajua sehemu siku ikifika tena labda siku zikisogea unaweza ukapanda. Ndio.
Lakini kwa miaka mingine muda kama huu tayari mnakuwa mmeshapandisha bei.
Ndio, unakuwa umeshapanda.
Ni kipi kinasababisha bei pande na ni kipi kimesababisha mwaka huu bei iwe pale pale?
Kwa kweli nafikiri mazao safari naona mpunga safari ulikuwa ni mwingi. Ndio.
Kwa wateja ambao wanahitaji kuja kununua bidhaa hii mapema hivi sasa ni vyema wakawahi kabla siku zenyewe hazijakaribia, kwa sababu siku zikikaribia pia yawezekana kuna lolote ambalo linaweza likatokea. Tuje kwenye mafuta ya kupikia, bei zake zikoje?
Mafuta ya kupikia bei zake zimepanda kidogo tu. Ndio, ilikuwa ni bei ya dumu tulikuwa tunachukua 67,000, lakini saizi ni 68.
67, lakini saizi ni 68. Kwa hiyo lita moja mnauza shilingi ngapi hivi sasa, na zamani mlikuwa mnauza shilingi ngapi?
Lita moja tulikuwa tunauza 3,500, saizi tunauza 3,600. Ndio.
Tafsiri yake hii ni bei ambayo ni elekezi ama ni bei ambayo wafanyabiashara mmeamua mpandishe, na kwa nini?
Hapana, naona ni bei tu elekezi kwa sasa, kwa kutokana na msimu jinsi ulivyo. Ndio.
Okay. Kwa mnapandisha kulingana na vile ambavyo mnanunua.
Ndio, tunapandisha kutokana na gharama tunayonunua.
Sawa, nikupatie nafasi ya kuzungumza na wateja wako ambao yawezekana hivi sasa wako wanakutazama kupitia Umoja TV kuelekea msimu huu wa sikukuu. Una neno gani la kuambia kutoka hapa Soweto?
Kwa kweli mimi neno la kuambia ni kwamba tunaomba tu watungishe biashara zote tunazozifanya hapa Soweto. Ndio.
Sawa sawa. Kwa wasiogope waje. Gharama za nazi tumeangalia, mafuta pamoja na mchele. Hivi sasa tumeingia ndani kabisa ya soko la Soweto hapa jijini Mbeya kwa ajili ya kuangalia viungo, na hapa naona kuna nyanya, naona kuna vitunguu, naona kuna tangawizi, naona kuna vitu vingine pia ambavyo mimi yawezekana nikawa sivifahamu, lakini mama yetu anaweza kawa anavifahamu. Mama, shikamoo kwanza.
Marahaba baba, ujambo?
Jambo kabisa, pole na shughuli.
Nimeshapoa.
Naona mnahangaika.
Ndiyo baba, hivyo hivyo kidogo kidogo.
Sawa sawa, nataka kufahamu wewe hapa biashara yako ni ipi, na nikimaanisha vitu gani hasa ambavyo unauza
Mimi biashara yangu nauza nyanya, vitunguu maji, vitunguu swaumu, tangawizi, ndio biashara yangu mimi, njegele.
na gharama zake zikoje mpaka hivi sasa tunavyozungumza?
Nyanya naanzia 300, 500, 700. Vitunguu naanzia 500, 1000, 2000. Njegele naanzia 1500 kibakuli kidogo, kinachofuata 2500, kinachofuata 3000.
Na zile ni nini
Hivyo ni vitunguu swaumu vilivyopukuchuliwa.
wenyewe?
Hivyo nauza kibakuli kidogo shilingi 1000. Ndio bei hiyo hiyo naanza toka nimeanza kuuza ndio nauza hiyo bei hiyo hiyo.
Tunataka kufahamu, tuko kwenye msimu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya, na mara zote tumeona kumekuwa kuna changamoto kidogo pindi tunapokaribia kwenye sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya. Wafanyabiashara wengi wamekuwa wakipandisha bei za bidhaa ambazo wanakuwa wanaziuza. Hizi bei ni zimepanda mwezi huu ama ni bei ambazo zilikuwepo muda mrefu na wateja bado wako nazo?
Kama mimi hizi nyanya, yani karibu toka mwezi wa 11 nyanya imepanda kiasi. Maana tulikuwa tunauza nyanya kama hii 200. Hiyo 300, 500. Lakini kuanzia mwezi wa 11 nyanya, kwa sababu mvua imenyesha sana, matunda yameenda na mvua. Kwa hiyo wakulima nyanya walizopata ni wachache. Ndio imepanda kidogo. Sasa hivi nauza 300, 500, 700. Nyanya 5 300. Nyanya 5 500, nyanya 5 700. Ndio.
Tafsiri yake ni kwamba mpaka hivi sasa hamjapandisha bei. Tutegemee ndani ya siku mbili hizi huenda bei ya bidhaa hizi ikapanda.
Inategemea kwa sababu sijajua walioenda jana kujumua wamechukua shilingi ngapi. Kama mimi hapa nilienda Ijumaa na ndio hizo bei nilizozipanga. Kwa sababu ya Makambako.
Na mnajumulia wapi?
Ndio.
Tafsiri yake ni kwamba mbali na Makambako, maeneo haya mengine hakuna mkulima kweli wa nyanya.
Hapa Mbeya wanalima, wengi wanalima nyanya, ila nyanya inatokana na ubora. Sasa hivi kipindi cha mvua ukichukua nyanya ya hapa inaoza. Nyanya ya Makambako inavumilia shida. Na ndio maana wengi tunafuata Makambako. Hii nyanya ya Makambako inaweza ikakaa hapa hata wiki 2 hata wiki 3. Haya, yani kutoa utatoa yani kidogo sana iliyoharibika. Lakini ya hapa inabidi uikimbize.
Isikae miezi.
Ndio hali halisi ilivyo kuhusiana na gharama za bidhaa mbalimbali hapa kwenye soko maarufu sana jijini Mbeya, soko la Soweto. Kutoka hapa Soweto jijini Mbeya, mimi ni Esau Gorin wa Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.